Usome kama ng'ang'aa macho.
Piga.
Naam.
Homework niliyokupa ya kuhusu viumbe hai na viumbe sio hai umeimaliza?
Nimeshakamilisha.
Haya, sasa utawaeleza hawa wanachuo wenzako. Nataka ni kusikie kama nilivyokufundisha ni kweli au sio kweli, ukufuatilia.
Sawa. Naam. Nimeshaikamilisha. Tukizungumza swala la viumbe hai na viumbe visivyo hai, kwanza tunatakiwa kujua sifa za viumbe hai na sifa za viumbe visivyo hai. Hapa mimi nitazungumza sifa za viumbe hai. Viumbe hai wana sifa nyingi, lakini nitaeleza baadhi ya sifa za viumbe hai. Kwa sifa hizi zitatufanya sisi tujue hawa ni viumbe hai. Kwa mazingira tunayoishi, viumbe hai vinavyotuzunguka ni miti, wanyama, binadamu. Hawa ni viumbe hai.
Very good.
Na viumbe hai wana sifa nyingi. Sifa ya kwanza, wanajongea. Sifa ya pili, wanapumua. Sifa ya tatu, wanakula. Kwenye miti, miti inakula kwa kutumia process moja inaitwa photosynthesis. Kutumia mwanga wa jua, unajitengenezea chakula chake wenyewe mti, na mwisho wa siku unapata chakula.
Very good.
Naam, kwa hiyo hiyo ni process ya ulaji wa chakula kwenye mti. Hiyo inaitwa photosynthesis. Kwa hiyo kwa habari za viumbe hai naweza nikaeleza machache tu kama hayo. Viumbe hai pia vinajongea. Mtu anajongea, mbuzi, ng'ombe wanajongea, hata mti pia unajongea kwa mizizi yake. Na kwa hiyo kwa habari za theory ni swala ambalo tayari tumeshalikamilisha, ila tu hivi punde tutaenda kukamilisha swala la practical, kwa sababu masuala ya utafiti kwenye research ulioniambia yako yanaendelea, na baada ya muda sio mrefu tutaweka swala litakuwa limekaa vizuri. Ni hayo tu, kwa sababu bado iko inaendelea.
Sawa sawa.
Okay.
Ehe.
Lecture. Kuna hadithi ambayo nimeisoma kwenye kitabu chako ambayo hadithi inamuelezea binadamu mwenye muonekano wa mnyamapori. Je, huyo kiumbe ni kiumbe hai au sio kiumbe hai?
Huyo ni kiumbe hai.
Kwa hiyo hadithi ni ya ukweli.
Hiyo ni hadithi ya kweli ambayo ilitokea miaka 50 iliyopita. Na kitabu hicho ninacho mimi tu. Wengi wanakitaka kitabu hicho wakipate kwa manufaa yao.
Miaka hiyo 50 wewe ulikuwepo na hicho kiumbe ulikikuta?
Mimi nilikuwepo, lakini nilikuwa na umri mdogo sana, na hiko kiumbe sikufanikiwa kukiona. Lakini watu wengi wanapenda hiyo hadithi na wanatamani kwenda huko, wanapenda kushuhudia ambako alikozikwa huyo kiumbe.
Je, sisi wanafunzi tunaweza tukaenda kufanya tour maeneo hayo?
Ni kitu hakiwezekani, kwa sababu kiumbe ni hatari sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba hicho kiumbe bado kipo.
Sina maana kama kiumbe huyo bado yupo, lakini wengi waliofika wamepoteza sana maisha.
Nashukuru.
Kuna mwingine mwenye swali?
Hapana. Nakuona ndani ya siku mbili tatu umekuwa kama una furaha sana. Vipi, mambo yako yanakwenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri, lakini sina furaha siku mbili hizi kwa sababu rafiki yangu simuoni.
Nani?
Hakuna.
Ah, Mark. Ah, hivi wewe unataka kuniambia kwamba hujui chochote kinachoendelea kuhusu Mark?
Hapana.
Au unanichora?
Kwa nini nikuchore?
Huenda ukawa unajua kitu kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu.
Hapana, sijui. Kwani Jimmy umemwona wapi? Labda tuweze kumuuliza.
Hapana, hivi nimesikia sikia tu kwamba eti Maki ana mimba.
Ya, ni kweli.
Si unaona sasa, kumbe unajua. Basi Maki na Jimmy wanaweza kuwa wanalea mimba yako.
Lakini ndo analea bila taarifa.
Ni kweli, unajua hapa tupo kichuo chuo, lakini watu wengine wanaandaa taratibu zao hapa kama familia. Kwa hiyo siku moja tunaweza kwenda kuona mjomba pale.
Ni kweli.
Naam. Sawa, acha mimi nikuache. Lakini pia ndani ya siku mbili tatu hizi niliona kama kulikuwa na kile kitabu chenye cover rangi.
Afu, kama nilikumbuka sijui. Nilibeba kwa
Kama unacho basi sio shida.
subiri kwanza. Nitakuwa nimekisahau mezani. Yaani nimekishikashika kabisa nikuletee na.
Ila unacho wewe. Basi mimi nitaka tu kujitoa huko kwamba kwa nini unajua nilikuwa sijui. Nilikuwa na babia babia tu najikumbushia. Acha mimi nitoke mara moja nikuache. Nataka nikutane na harusi hapo.
Basi sawa, baadaye.
Eish.
Haya.
Hapa.
Lecture. Samahani,
Bila samahani.
na kitabu ulikiacha pale mezani ile juzi. Nikakipitia kama peji mbili hivi.
Kitabu gani?
Kile kitabu ambacho kina historia ya binadamu ambaye amebadilika kuwa mnyama pori. Kwa hiyo nilikuwa nakiomba.
Wewe ulikuwa unakihitaji kwa shida gani kile?
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kile kitabu nikasome ili nikielewe zaidi.
Kwa kweli sina kitabu kile, ninacho hicho kimoja tu, siwezi kutoa. Sina kitabu kingine, ni hicho hicho kimoja, na mimi kile ndo kina shida, na shida nacho sana kwa shughuli zangu, siwezi kutoa kitabu kile.
Lakini lecture ni kwa siku moja tu. Baada hapo nitakurudishia.
Haiwezekani hata siku moja. Fala, wewe nakufahamu, ni kijana wangu wa siku nyingi, sitatoa kile kitabu. Kwa hilo utanisamehe. Ningekuwa navyo viwili ningeweza kukupa kimoja. Asante.
Eh? Hivi sasa hapa Mwatata tutapata wapi hapa?
Tuanze na huu kwanza, afu huo tunaenda kupata huko bondeni bwana.
Ah, basi endelea. Eh, sasa tutamaliza leo kazi yenyewe izeni.
Nianze. Hebu tuendelee kwanza.
Hmm?
Kidogo. Subiri kwanza, sijakwambia uchukue bwana wewe nini lakini.
Tuendelee vipi sasa? Ukate mami tuondoke.
Kwani vipande vingi vinahitajika au?
Hapo vitatu tu. Tunaweza kuchukua vitatu.
Hivi Jimmy. Kwa nini unionee huruma?
Sasa kazi yenyewe simple na mimi mke wangu wewe unaanza kusema niko huruma.
Hivi mwanaume gani huna huruma wewe? Kazi hii umeiona ndogo?
Unajua kudeka kawaida yako yote.
Shika bwana.
Kudeka kawaida yako.
Vinatosha hivyo bwana.
Mambo madogo unadeka deka unadeka deka unadeka deka.
Kawaida.
Unaona? Ah, usinuse.
Usinuse vipi?
Si una kiumbe, unanusaje nusaje vitu.
Hebu tuweke kwenye begi. Tuondoke huko bondeni.
Sasa hapo tukitoka hapo ndo tunatafuta mwatato.
Sasa nimechoka.
Acha kudeka wewe.
Ha?
Unajua unadeka deka sana wewe.
Deka deka hivi. Kwa ukichoka ndio usiseme. Nishika hapa.
Ah ah, we, mwanamke atakaje nyuma? Mimi ndo mlinzi wako bwana. Mwanamke akaaje nyuma hata siku moja. Anavyodeka deka wewe basi. Unajua mimi ni mwanaume mlinzi. Ha? Sina kulinda mami. Utakaje nyuma akija yani kuchukua?
Shaanza.
Unajua ninachokupenda wewe, kudeka unadeka deka sana wewe. Eh? Nataka niende na Jimmy, nataka niende na Jimmy. Unajua tu. Mpaka sasa sidhani kama tutafanikisha hili zoezi.
Matumaini ya kufanikisha yapo. Ila kila tunavyozidi kwenda
Okay, don't worry. Tutafanya. Tutajitahidi.
Njaa inaniuma.
Mami, huku tumekuja kwenye research. Maswala ya kula kula nini? Tufanikishe kwanza zoezi letu and then baadaye tutaanza kunaniliwa.
Bwana, mimi njaa inaniuma bwana. Eh?
Basi kisingizio utasikia kwa sababu nina mtoto tumboni, sijui hivi, kumbe kula ndo kawaida yako. Haya.
Kwani hujui kama tuko wawili?
Najua hilo. Laiti kama ingekuwa una mtoto tumboni, bwana ungekausha wewe leo.
Mimi afu uone.
Najua. Take this my wife.
Aka.
Kwa kipande hiki nakulaje? Nipe na hicho.
Ha?
Hayo vipi?
Wewe mwanamke, unajua tuna muda mrefu huku. Na imebaki
Tuko wawili humu, tuko wawili kwenye huu mwili.
ndio nakwambia hivi, huku tuna muda mrefu.
Ah.
Sasa lazima tujitahidi kubanabana haya mambo. Tuna nini? I'm so sorry. You know?
Sio nikera.
Smile basi mke wangu.
Sitaki.
Unajua tuna kama siku mbili hatujaenda chuo. Na pale chuo kila mtu anajua kwamba wewe una pregnant. You know?
Wewe hapo umeropoka. Mwanaume mzima mbea. Walijuaje sasa?
Ama shoga zako kuambia wale.
Walijuaje wakati ilikuwa siri yetu? Yaani umekaa umbea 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 umbea.
Unajua nini? Tuyaache hayo. Cha msingi tujitahidi kupambana tufanikishe hili issue. Unajua unaenda wapi?
Usitangulie.
Oi. Rusi. Sasa mbona hata upatikani? Wewe Rusi Machibya.
Uko huku.
Sasa upo peke yako, umekuja kufanya nini wewe huku? Eh?
Sijali, nitawaambia.
Sasa msitu mnene kama huu, uogopi?
Vipi na nyinyi, mbona mpo huku?
Bana, na sisi tumekuja kufanya research. Umeona eh? Lecture kuna somo moja alitugea pale linahusu mti mmoja unaitwa muhatahata.
We nawe sio mti, miti.
Unahusu muhatahata. Sasa tumehangaika kutafuta, tumetafuta mpaka sasa hatujafanikisha. Ndio bado tunahangaika, tunataka tuupate kwa sababu kuna mambo fulani inabidi tukakamilishe. Na wewe mwenzetu kulikoni?
Mimi pia nimekuja kufanya research. Unajua kuna siku nilishika kitabu cha lecture nikasoma kama peji 2 hivi. Kulikuwa kuna hadithi ambayo inamsimulia kiumbe ambaye ameishi miaka 50 iliyopita.
Kiumbe
Na kiumbe huyo anaonekana amezikwa huku.
Kiumbe iko kipo maeneo haya?
au yule pale?
Kwa sasa sijajua kama ni maeneo gani, na ndio maana nikaa nimekuja kwa ajili ya kufanya utafiti.
Yule wa pale yule.
Hebu subiri. Kwa hiyo baada ya kusoma kile kitabu nikaona kama hadithi imenivutia sana. Nikaona nije huku. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kufanya research.
Unajua hiyo story yako na mimi nivutia. Umeona? Sasa unaonaje tushirikiane kwa pamoja na sisi tujifunze kitu fulani hivi kupitia hicho kiumbe?
Hamna shida. Tunaweza tukaambatana pamoja.
Mami.
Unajua msituni hapa.
Mami, let's go.
We nawe.
Basi huyu najaribu kukudekeza udekee. Kila nikijaribu kukupetipeti mama ndio hivyo. Let's go. Yeye anadeka.
We nawe unashindwa hata kunibeba.
Basi anadeka huyu naye huyu.
Nitakusukumiza polini.
Sasa mimi najali kianguka.
Sababu tangulia mbele.
Twende, twende mama.
Pita, pita.
Twende.
Lakini tuwe makini.
Ah.
Ndio maana nasema kwamba maeneo haya.
Shika kwa baba.
Ndio yanaonyesha ni maeneo haya.
Mkutana nini?
Mmekuja kufanya nini?
Kina nani?
Na huku mnaenda wapi?
Sisi hapa sisi ni wanachuo. Tumekuja kwa ajili ya kufanya utafiti.
Twakeke. Twakeke kwa mkuru kwetu.
Tumewatoa huko mkuu, wakiwa wanazunguka kwenye maeneo yetu.
Mkuu. Wangubuka hila hila mkuu.
Si hapa.
Sikili kwa hapa.
Nini?
Hiyo ina maana gani?
Hii ni moja kati ya dalili ambazo nimezisoma kwenye kile kitabu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mambo yako sawa. Hebu nifuateni. Dija, nini umefanya? Na nani alikuelekeza hapa? Naongea na wewe. Nini ambacho umefanya? Dija, tusubiri.
Maki. Maki vipi?
Jitahidi twende bwana.
Maki. Maki, Maki. Makrina. Makrina.
Pole.
Makrina. Makrina. Hebu jitahidi basi tuondoke mama.
Pole.
Jitahidi tuondoke, calm down. Jitahidi. Eh? Nani?
Nyie twendeni nyie.
Twende mama. Twende mama.
Twendeni.
Tujitahidi hivyo hivyo, jivute hivyo hivyo mama, tuondoke.
Twende twende sasa.
Tuondoke. Tuondoke. Makrina. Makrina, tuondoke.
Wewe twende tuongeze spidi.
Makrina. Makrina.
Twende mama. Mama, twende. Mama, sehemu hatarishi mama. Tuondoke mama.
Lucy, umefika fikaje humu kwenye msitu?
Sitaki maswali. Hivyo unafikiri mimi nawezaje kukujibu maswali kama haya ikiwa tumepoteza ndugu zetu? Iko wapi ile ramani?
Ramani ninayo.
Naiomba.
Nimedondosha itakuwa.
Umedondosha?
Itakuwa nimedondosha kule.
Sasa unafikiri tunatoka vipi hapa kwenye msitu?
Huu sio muda wa kulaumiana Lucy. Huu tunatakiwa tujue tunafanya nini, namna tunafanya nini ili tupate namna kutoka kwenye huu msitu. Tukianza kulaumiana hapa tunakufa wote kwenye huu msitu. Lucy! Lucy, nisaidie huko!
Vipi?
Mtandao.
Ziga, kwani simu yako haina hata GPS?
Lucy, hapa maeneo tuliyoko hapa hata mtandao hauwezi kushika. Shida imekuwa yani